Mwaka huu 2024 umeonekana kama kuwa ni mwaka wa majonzi, mwaka wa huzuni, mwaka wa simanzi kwa wanafamilia ya burudani. Yes, hapa nikiwa na maana tangu mwaka huu uanze tuna kama miezi mitano hivi, na katika miezi hii mitano tayari tumeshawapoteza watu muhimu, watu ambao walikuwa na mchango mkubwa sana katika upande wa burudani ya muziki, lakini pia director, waigizaji wa comedian pia, lakini pia watangazaji tuliweza kuwapoteza ndani ya kipindi hiki cha muda mfupi. Na hapa nikukumbushe moja kati ya watu ambao tuliweza kuwapoteza mpaka sasa hivi. Hapa namzungumzia director Nisha, moja kati ya director wa video za muziki nguli katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia tasnia ya burudani kwa ujumla. Nisha aliweza kupoteza maisha miezi kadhaa nyuma, na tuliweza kupata taarifa hizo kutokea Arusha kule ambapo alikuwa anaishi, na taarifa ilitolewa kwamba Nisha alipata matatizo ambayo alipelekea umauti wake kuweza kumpata. Lakini pia mzee wa Mjegeje, moja kati ya comedian, moja kati ya waigizaji wa vichekesho ambaye tuliweza kumpoteza katika kipindi hiki cha muda mfupi, kipindi hichi cha miezi mitano mpaka sasa hivi. Kama itakumbukwa pia mzee wa Mjegeje alikuwa ni moja kati ya comedian ambao wana mchango mkubwa, comedian ambao wana alama katika comedian katika industry ya waigizaji kwa ujumla. Tuliweza kumpoteza pia. Lakini pia katika upande wa habari tuliweza kuondokewa na moja kati ya waandishi wa habari nguli ambaye alikuwa na mchango mkubwa pia katika upande wa burudani, nikiwa na maana ni moja kati ya waandishi ambao wasanii wengi mara baada ya kupokea taarifa ya kifo chake waliweza kuzungumza the way ambavyo aliwasaidia. Hapa namzungumzia Gardner G. Bash, mtangazaji nguli huyu ambaye mpaka umauti unamfika alikuwa anafanya kazi katika kituo cha Clouds Media Group, na tuliweza kupata taarifa za kifo chake mara baada ya kuugua kwa muda mfupi. Yes, tuliona pia the way ambavyo Gardner amekuwa akishirikiana na watu, Gardner ambavyo alikuwa akiwasaidia watu kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tukapata taarifa ya moja ya wapiga picha bora, wapiga picha mahiri kutokea katika media ya Ayo TV, aliweza kupoteza maisha kwa ajali ambayo aliipata. Hapa namzungumzia Zuchi, photographer huyu ama Noeli, wengi wanamfahamu hivyo, moja kati ya photographer bora, photographer ambaye ameacha pia alama katika industry ya burudani katika ardhi ya Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki kwa ujumla. Sasa usiku wa kuamkia leo tumeweza kupokea taarifa ya kifo cha moja kati ya director mahiri, director ambaye alikuwa na mchango mkubwa katika muziki wa Bongo Flava Afrika, lakini pia Tanzania. Hapa namzungumzia director Khalfan Amandro. Ukilitaja hili jina kwa wale watu ambao wanafuatilia burudani, watu ambao wanafuatilia music videos, wanafuatilia video mbalimbali, basi kwa vyovyote huwezi kuacha kumfahamu. Anaitwa director Khalfan Amandro ama director Khalfan, ambaye usiku wa kuamkia leo kutoka katika hospitali ya Moi Muhimbili tuliweza kupokea taarifa ya kifo chake, ambapo siku kadhaa nyuma tuliweza kuona taarifa ambayo ilitoka ya watu wake wa karibu wakijaribu kumwombea msaada wa hali na mali kwa mtu yoyote ambaye atakuwa ameguswa. Kwa taarifa ambayo ilitoka ilionyesha kwamba director Khalfan Amandro damu ilivilia kwenye ubongo. So design kama watu wake wa karibu wakawa wanahitaji kuomba msaada kwa mtu yote ambaye atakuwa ameguswa na jambo hilo kwa namna moja ama nyingine. Sasa usiku wa kuamkia leo tumeweza kupokea taarifa ya simanzi, taarifa ambayo watu wengi imewaacha midomo wazi. Watu wengi mpaka sasa hivi hawajaamini kile ambacho wanakisikia. Ni kuondokewa kwa director Khalfan Amandro, na tunaona katika mitandao ya kijamii, kama utapita Instagram utakutana na video, picha, posti mbalimbali za watu ambao wanaonekana wameguswa na kile ambacho kimetokea alfajiri ya leo. Hapa namaanisha kuondokewa kwa director huyu nguli, director ambaye ana alama kubwa katika industry ya burudani, director ambaye ameshirikiana kikazi na wasanii tofauti tofauti kutokea Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Na hapa naweza nikakukumbusha kwa ufupi kazi ambayo director Khalfan Amandro amewahi kuzifanya. Amewahi kufanya kazi na wasanii kama Mario katika ngoma ya ile ambayo alishirikishwa pia alikuwa Chino Wanaman. Hapa anaizungumzia Yesa. Amefanya kazi na wasanii kama Diamond Platnumz, amefanya kazi na wasanii kama Stamina. So tunaona the way ambavyo hata wasanii ambao ameshirikiana nao katika namna moja ama nyingine wameweza kulichukulia hili swala kwa ukubwa. Tunamuona msanii Diamond Platnumz aliweza kufika mapema kabisa alfajiri katika hospitali ya Muhimbili kuweza kufuatilia taratibu, kuweza kufahamu mipango ya familia ikoje, Katika kuelekea kumpumzisha ndugu yetu ni Khalfan Khamandro. Tumeona pia director Hanscana ambaye kwa namna moja ama nyingine anaonekana ni moja kati ya director ambaye alikuwa karibu sana na Khalfan Khamandro pia na familia yake. That's why tunaona kuna video ambazo zina trend, Hanscana yupo na familia ya Khalfan Khamandro wakiwa katika simanzi, wakiwa katika majonzi, wakipeana pole, wakiendelea kutiana moyo katika kipindi hiki kigumu ambacho hivi sasa tunapitia. So nikwambie tu ambayo unatazama Mpenja TV, tutaendelea kukuletea update ya kile ambacho kinaendelea kutokea katika msiba wa director Khalfan Khamandro. Mimi naitwa 255 Kenny, endelea kufuatilia Mpenja TV.